Mjambo. Kuna madhumuni kusalimieni. Nimekuwa nikipita mara nyingi, naenda na kurudi. Leo nashukuru nimepata fursa ya kusimama hapa.
Yapo.
Ninawasalimieni na kumwombea kura Rais Magufuli nyingi za kishindo.
Napata. Endelea.
Lakini nimepata taarifa kwamba vijana wa hapa, vijana wa maskani hii hapa njia panda ya Kisele, wametamani sana waongee na mie kijana mwenzao, au sio bwana?
Sawa sawa.
Wakaamua kujenga kishina cha wakereketwa na wamefanikiwa kujenga kweli. Sasa mimi shida yangu kubwa ni kuzungumza na wale vijana. Najua hapa kuna shida ya mipaka ya kiutawala. Hilo jambo tutalishughulikia, lakini shida yangu mimi ni kuongea na wale vijana, kuwasikia shida yao, sio shida ya kimipaka. Shida ya kimipaka tukishamaliza uchaguzi tutalishughulikia. Shida yangu ni moja tu, tusiwanyime fursa wale vijana ya kuongea na kijana mwenzao ambaye ni mimi. Labda wanataka mashine ya kumwagilizia, labda wanataka mashine. Jaribu kwanza. Mbona isemi? Ehe. Gonga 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 mpaka ehe. Nimepata taarifa vijana wa hapa njia panda ya Kisele wanatamani sana waongee na mimi kijana mwenzao, wana ya kwao, wangetamani mimi niyajue. Wametumia njia nyingi za kunipata, wamefanya ubunifu. Ubunifu walioufanya ni wa kutengeneza kishina cha wakereketwa ili mimi nisimame na niwasalimie. Sasa wana mambo yao, yawezekana wanataka michezo, yawezekana wanataka biashara, yawezekana wanataka kilimo, yawezekana wanataka ufugaji, lakini mimi najua ya kwamba ile eneo lina mgogoro wa kimipaka kati ya Mwarusembe na Kiparang'anda. Kwa leo kusudio sio kusema eneo hili ni la fulani au eneo hili sio la fulani, sio kusudio. Kusudio ni mimi nipate fursa ya kusikiliza watoto vijana wenzangu wanachotaka kunituma. Sasa kama iko ile migogoro tutaishughulikia baada ya haya ya uchaguzi kuwa yamepita. Kinyume na hapo, hawa vijana hawatapata fursa ya kunieleza mie. Sasa tutakuwa tumekosa yote. Vijana wetu wamekosa kumweleza kijana mwenzao ambaye ndio mie mtumishi wao, na vile vile hiyo mipaka inawezekana yapo katika maneno ambayo vijana wanataka kuniambia kwamba sie hii leo tuko njia panda, hatujui diwani wetu tunayempigia kura hapa nani, Kiparang'anda au Mwarusembe. Kwa hivyo nataka niwaombe Ndugu zangu wote mliokuja, mlioko hapa, ya kwamba tuwape fursa vijana waniwasilishie jambo lao. Masuala ya kijiwe kile hayahusiani na ule mpaka. Mpaka tutaushughulikia baada ya kumaliza uchaguzi. Mimi sijaja hapa kusema eneo lile ni la Kitonga au eneo lile ni la Kiparang'anda B. Nadhani Chairman Rubaha nimemuona hapa. Kaka Rubaha, njoo bwana. Umenisikia?
Yeah.
Yaani nimekuja kwa jukumu tu la kutaka kuwapata vijana wenzangu ili niwaombe kura kwa ajili ya kumchagua Rais Magufuli, wanichague na mimi Ulega, wachague na diwani wa CCM.
Sisi tumekubali uongee na vijana kwa sababu hiyo ni haki ya kuzungumza na vijana ambao wanakuhitaji wewe mbunge wao kuzungumza nao. Isipokuwa sisi hoja yetu kwamba kijiwe kipo Kiparang'anda ndio hoja yetu, lakini kuzungumza na vijana hiyo ni haki, wasikilize, na baadaye tunaamini baada ya uchaguzi ushughulikiwe mgogoro. Na nafikiri Kiparang'anda nilikwambia baada ya mkutano, sikuweza kuongea swala la mpaka katika jukwaa kwa sababu unahitaji kula za Kiparang'anda, unahitaji kula za Kitonga.
Ndio.
Kimsingi sikiliza vijana, kijiwe tu kwamba kitabaki kuwa kijiwe tu pale, baada ya uchaguzi ishughulikiwe matatizo hayo.
Ndio. Asante sana, asante sana. Shukrani. Twendeni tukafungue kijiwe.